Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Furaha iko, furaha iko.
Is there happiness? Happiness.
Salimia watu watatu karibu yako, mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
If you can just greet the people next to you.
Salimia watu watatu karibu yako, waambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
If you can just greet the people next to you.
Haleluya.
Amen.
Kama unaweza ifanya kwa furaha,
If you can please do it with happiness.
mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
And tell them welcome in the house of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile amene yenye uko unaniambia ni amene yako hayakuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile amene uko unaniambia na wenye wakuwa delivery. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapia Bwana makofi na vigelegele.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru sana Reverend Mchungaji Samuel
I'm so thankful to the Pastor Samuel
kwa ajili ya kuthamini utumishi wangu na kuruhusu ya kwamba nipate kuwa kwa madhabahu haya.
for respecting and honoring my preaching.
Mungu akubariki Reverend.
God bless you.
Ninashukuru sana kamati lote la kanisa
I'm so thankful to the whole committee of the church
kwa ajili ya kukaa chini na kukubaliana kwa ajili ya hili jambo lipate kuwa kama hivi liko leo.
for sitting down and discussing and agreeing on me coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninaitwa Mtume Emmanuel Bashengezi.
My name is Emmanuel Bashengezi.
Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa Gate of Heaven Church
My church name is Gates of Heaven.
na linapatikana hapo Springfield, Massachusetts,
I'm in Springfield.
na address yake ni 471 Boston Road.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa zima limesema ni wasalimu.
And the whole church just said I greet you guys. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wangu amesema salimia wamama wote wa kanisa.
My wife said, greet all the mothers. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi hapa niko kwanza na furaha sana kwa maana wakati nilisikia ile kitera mwenye kuwa pale
You know me, I'm so happy. And when I hear the instruments of whoever was sitting there,
nikata sababu kanilikia hudumia kwanza.
I even forgot that I was coming here to preach.
Nilitaka tu pale nianze cheza.
I wanted to stand and start dancing because it's the life it's who I am.
Kwa maana ile ndio maisha yangu. Napenda sana kitera
I really love those instruments
kwa maana tumekomaa ndani ya maombi.
because we're raised in praying.
Haleluya.
Amen.
Niliona ndugu mwana atoa Brother Joshua
I see one person called Brother Joshua.
ananijua tangia kambini Malawi.
He knows me in Malawi.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nahubiri usiku,
I was preaching at night,
nahubiri masokoni,
and I was preaching even in the market.
nahubiri hospitalini.
I was preaching even in the hospitals,
Ilikuwa naenea saa 9 za usiku, nishakuwa kwa magoti naanza ombea kazi.
and even at 3 a.m. And I was on my knees praying for the ministries.
Haleluya.
Praise God. Amen.
Mchungaji Samuel ambaye anaondoka,
Even someone who just left,
naye tunajua naye tangia kambini.
we know also him from the camp.
Tulikuwa tunaenda naye kumilima,
We were going into the mountain,
tunaomba pamoja. Pale tulikuwa tayari hatujaoa,
and there we were married.
na Mungu akamfungulia mlango akakuja akaoa,
And God opened the door for him and came here and married.
akakuwa na familia na huduma,
He has a family ministry.
na mimi nimeoa na familia na huduma.
And me too, I have a family and I have a ministry.
Tunakutanana, tuliachana wasingo, tunakutana tuko wa Maria na wachungaji.
We left each other, we were just single, and we come back, now we have families.
Ukibaki mwaminifu kwa Mungu, Mungu atabaki mwaminifu kwako.
When you stay faithful to God, God will stay faithful to you. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana muda ni mfupi sana, sitakuwa mrefu.
Because our time is very short, I won't be very long.
Nilikuwa nimeandaa mafundisho, lakini haitakuwa mafundisho, nitaifanya kama tu mahubiri mafupi tu.
I was planning on teaching, but I will just make it a short word of God.
Lakini siku mchungaji atapata muda mzuri,
But when the pastor found another time,
niliandalia kama siku 3 au mawiki kwa ajili ya mafundisho.
and then we will continue to a week into preaching.
Haleluya.
Amen.
Basi tutaenda kufungua maandiko matakatifu
We're going to open the Word of God
ndani ya kitabu ya Ufunuo wa Yohana.
in the book of John.
Revelation of John, Ufunuo wa Yohana. Revelation of John, Ufunuo.
Revelation of John
Wa Yohana sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6.
12, 1, 6.
Aliye tayari anaweza kusoma. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Whoever is ready can read for us.
Some.
Ndiyo.
Kisha ni Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa kwanza hadi
Revelation 12, 1 to 6.
Ndiyo.
inasema kama vile mwanamke na joka. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi
Ndiyo. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi.
chini na miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake.
Ndiyo.
Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto.
Ndiyo.
Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluji moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani.
Ndiyo.
Nalo likasimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto,
Ndiyo. Ndiyo.
tayari kabisa kumeza mtoto mara tu atakapozaliwa.
Ndiyo.
Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yake kwa fimbo ya chuma.
Ndiyo.
Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi.
Ndiyo.
Huyo mama akazikimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Amen.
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 Chapia Bwana makofi. Basi tunaenda kujifunza neno naitwa mwanamke na joka.
We're going to learn the word woman and dragon.
Pale kwenye uko ambia jirani yako mwanamke na joka.
We're going to tell your neighbor the snake and the woman.
Kama uko na karatasi tu na bike, tutaandika tu hii kidogo.
If you have a paper, you can just write that title.
Ilikuwa nimeprepare juu ilikuwa sawa mafundisho sasa plan de cours. Juu ndio nafungua partie moja moja, lakini tutakuwa na muda tena.
And now I'm going to start teaching one part or verse.
Pointi ya kwanza, andika maana ya mwanamke na joka.
We're going to write the definition of a woman and this dragon.
Maana ya mwanamke na joka.
The definition.
Moja moja, unaandika maana ya mwezi.
Going to put the definition of the sun,
Moon, mwezi.
moon,
Ile ni moja moja. Moja mbili, andika maana ya jua.
and also the sun.
Hiyo ni moja mbili, andika maana ya jua.
The meaning of the sun.
Moja tatu,
1-3.
andika maana ya nyota 12.
The meaning of the 12 stars.
Moja nne, andika maana ya mwanamke mjamzito.
1-4, the meaning or definition of a pregnant woman.
Moja tano, andika maana ya maumivu ya kujifungua.
1-5, Write down the definition of the or meaning of the pain of giving birth.
Okay. Tunaenda point ya pili.
We're going to the second point.
Andika joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10.
Write this dragon of 7 heads.
10 horns. Joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10.
Red snake with
Joka kubwa jekundu
red dragon, 7 heads and horns 10, 10 horns.
lenye vichwa 7 na pembe 10. Andika 2:1
Write 1, 2,
maana ya joka.
the definition of the snake or dragon.
Andika 2:2 maana ya rangi jekundu.
2, 2, the red color.
Andika 2:3 maana ya vichwa 7.
3, 2, the meaning of the 7 heads,
Andika 2:4 maana ya pembe 10.
and also the meaning of 10 horns.
Twende pole pole.
Let's go slow.
Andika 2:5 taji kwa kichwa,
2, 5, the crown on head.
taji kwa kila kichwa, maana kila kichwa hizo
Every head of the dragon had a crown.
crown. Yes. Andika 2:6
2, 6,
maana ya 1/3 ya nyota za mbinguni.
the unity of the 3 stars in heaven.
Yes. Muda uko mfupi sana, sitaendelesha juu ya plan cours yote juu ya muda.
Our time is very short, so I won't continue.
Acha niangalie nafundisha kidogo tu tumalize,
Let me just teach this small word
kusudi tumalize, maana
so that we can finish.
niliandaa plan du cours ya mrefu.
Because I prepare something long word.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunasema
When we say
joka
this dragon and a female,
na mwanamke ama mwanamke na joka,
or female and the dragon, what are we going to speak?
tunamaanisha nini? Kwa lugha ya Biblia tukisema mwanamke
In the language of the Bible, when we say a female,
tunamaanisha kanisa.
we mean church.
Kwa maana mwanamke
Because a female
ni sisi kanisa, ambapo ni mke wa Yesu Kristo.
is us church, and we are the bride of Jesus Christ. Amen.
Sasa Biblia inasema mwanamke na joka.
So the Bible is saying this female and this dragon.
Nini Biblia inataka kutuelezea hapa?
What is the Bible trying to explain here?
Juu wakati niliposoma Biblia inasema na ishara ikaonekana mbinguni.
Because when I read, the Bible saying a phase or a situation happened in heaven.
Aseme mwanamke aliyekuwa anavikwa jua,
A person who was dressed, a female who was dressed in sun,
aseme na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
and the moon was under her feet,
Aseme na kwenye kichwa chake kulikuwa nyota 12.
and on her head was 13 stars, 12.
Biblia inasema ya kwamba 12, Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mjamzito.
The Bible says, this female was pregnant.
Aseme alikuwa mjamzito.
As she was pregnant,
Aseme alikuwa akilia.
as she was crying,
Hali na uchungu akitaka kujifungua.
with the pain of giving birth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Maandiko inaniambia hivi, aseme mbele yake ukasimama joka.
And the Bible is telling me, before her there came a red dragon.
Wakati unarudia maandiko inasema na ishara ingine ikaonekana mbinguni.
And when you go back to the word, it say another something else happened, another situation.
Joka kubwa jekundu, aseme alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
And this red dragon, it was high, it had 7 heads.
Aseme ule joka akasimama mbele ya ule mwanamke ambaye alikuwa tayari kuzaa, kusudi azaapo amle mtoto wake.
And this snake stood in front of the woman that was ready to give birth. And in that time, so that they can eat, so that he can eat the baby.
Wakati unashuka pale chini, Biblia inasema ya kwamba aseme na akazaa, aseme na mtoto akanyakuliwa mpaka mbinguni.
And when you go down, the Bible is saying, and then she gave birth. And then the children went up to heaven.
Shetani hataharibu maisha yangu.
And God will not ruin my life.
Sema kwa jina la Yesu, agano langu na Mungu shetani hataiharibu.
In the name of Jesus. And my promise with God, and God will not ruin it.
Nipe masikio.
Give me your ears.
Biblia inasema ya kwamba ule joka alisimama mbele ya ule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, kusudi azaapo amle mtoto wake.
This is saying, and when this dragon came in front of the woman, and she was ready to give birth, and then I saw that he can eat the son.
Tuko na muda kidogo kabisa, sitaenda madetails za mingi.
I will not take long.
Haleluya. Basi unajua Biblia inasema ya kwamba mwanamke ina represent eglise, inamaanisha kanisa.
You know, when and this female, it's presenting the church. It means church.
Kwa nini mwanamke anamaanisha kanisa?
And why does this woman present the church?
Ni kwa maana sisi kama kanisa ni wake wa Yesu Kristo.
It's meaning as children, as church, we're with the bride of Christ.
Yesu Kristo anayeitwa Yesu Kristo,
And Jesus Christ, who is called Jesus Christ, and we representing the name, the one who has married us, as every woman,
tunapeleka jina ya Bwana aliyetuoa. Kama kila mwanamke anabeba jina ya mume wake,
they take the name of the husband.
lakini mke apeleke jina ya kwanza ya mume hapa,
But the wife does not take the last name of the first name of the husband.
anapeleka jina ya pili.
And they took the second name, the last one.
Mfano, mchungaji anaitwa Samuel Lavi,
It's called Samuel Lavi.
mke wake hatapeleka jina ya Samuel,
And they will not take the name Samuel.
lakini mke wake atapeleka jina la Lavi.
The wife will take Lavi.
Am I make myself understand?
Amen.
Est-ce que tunaelewana pale?
Are we understanding?
Alors, Yesu Kristo ambaye sisi ni bibi wake,
Jesus Christ, as we, his bride,
hatukupeleka jina ya kwanza,
and we're not taking the first name.
tulipeleka jina ya pili.
And we took the second name.
Sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo,
Amen. And we are Christians.
tunaitwa Wakristo.
And we are Christians.
Haleluya.
Amen.
Tunalipeleka jina la Kristo.
And we're taking the name Christian.
Oh, sijui kama mnanisikia.
Are you listening?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na mimi nisema amen.
Amen. Amen.
Tunapeleka jina la Kristo ambaye ni Bwana wetu.
And we take the name of Christ, who is our Father.
Ndio kwa maana wanatuita Wakristo, kwa maana tuko wake wa Kristo.
And that's why they call us Christians. Because we are the bride of Christ.
Sasa ile jina tulikamata siku gani?
Oh, so when did we take this name?
Haiko siku ya Pentekoste.
It's not the Pentecost day.
Siku ya Pentekoste ni siku kanisa ilikuwa proclamée,
The Pentecost day was the day that the church was proclaimed.
ikawakilishwa wazi.
And it was sincerely put outside.
Lakini tulizaliwa siku gani?
But what day were we giving birth to?
Ambia jirani yako uko nasikia.
I tell your neighbor, are you listening?
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, aseme Eva ambaye ni mke wa Adamu
And the Bible is saying, Eve, the wife of Adam,
alitoka mumbavu ya nani?
he came from the ribs of who?
Alitoka mumbavu ya Adamu.
Came from the ribs of Adam.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo Bwana Mungu alimlalisha Adamu chini,
And when you read the book of Genesis, when he put Adam to sleep, and when he took the rib and also put it meat on it or body, and when he woke up, he was looking,
wakati alitosha mbavu akaivika nyama. Haleluya. Aseme wakati Adamu alilamuka, aliangalia akasema, huyu ataitwa nani?
and he said, who was this called?
Ataitwa mwanamke, kwa maana ni mfupa wa mfupa yangu.
He was called a female, because it's one of my ribs.
Ambia jirani yako, mie niko mfupa wa mfupa wa Yesu.
I tell me I'm a rib of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa shie tulikuya je?
How did we come?
Ukisoma kitabu cha Mathayo, wakati Yesu alikuwa kumsalaba, Biblia inasema wale waaskari wakaona kama wameshakufa,
And when you read in Matthew, and when God was on the cross, and those people,
aseme walianza vunja, wako wanavunja miguu ya wale walikuwa msalabani.
people were saying he looked like he already died. They keep on breaking those legs of those who are on the cross.
Wakati walifika kwa Yesu, wakakutana sasa ashakufa.
And when they came to Christ, they thought he was dead.
Askari akakamata mkuki.
And even took a narrow object.
Wakati alikamata mkuki,
And when he took that object,
akatobola kunini?
he was narrowing in his rib.
Akatobola kunini?
He narrowed in his rib.
Ambia jirani yako mbavu.
Amen.
Akatobola kunini?
And he cuts his rib.
Sasa alipotobola kumbavu kukatoka vitu mbili.
And when he cuts the rib, there were two things that was coming out.
Nani anaweza niambia?
Who can tell me?
Haleluya!
Amen. It was water and blood.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asa Amen.
Amen.
Kama nami sema amen.
Amen.
Wakati sasa ule askari alitobola mbavu,
And when the person was cutting in his rib, there were two things that came out.
kukatoka pia vitu hivi, kukatoka maji na damu, ukazaliwa, ukazaliwa, kanisa ikazaliwa, kanisa ikazaliwa, kanisa ikazaliwa, tukatoka mumbavu ya Yesu Kristo,
They came out blood, water, and blood. And you are giving birth. And you are giving birth. And the church was giving birth. And the church was giving birth. And the church, it's coming from the rib of Christ.
tukatoka mumbavu ya Yesu Kristo.
And it's coming from the rib of Christ.
Kama nami nisema amen.
If you believe, say amen.
Kama nami nisema amen. Na ndio kwa maana tunaitwa Wakristo.
Amen. And that's why we are called Christians.
I'm feeling the presence of God. Hallelujah.
Amen.
Angalia jirani yako sasa. Nadhani unajua kulitoka sasa.
And you see, now you know where you came from.
Hatuna muda.
We don't have time. We don't have time.
Tuachie hapa.
Let's
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise God.
Na ndio kwa maana sisi kama kanisa tunaitwa wake
And that's why us as a church, and we are called the bride of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa tunasikia mwanamke na joka, na joka.
And we listen here a female and this dragon.
Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anasimama
And the Bible is saying, this woman was standing on top of the moon and was dressed in the sun.
juu ya mwezi na alikuwa anavikwa jua na kichwani kulikuwa nyota 12.
And on top of her head there were 12 stars.
Inamaanisha nini? Ile inamaanisha nini?
And what does that mean?
Sisi kama kanisa
Us as a church, that are the bride of Christ.
ambaye ni wake wa Yesu Kristo tunatembelea neno lake Kristo,
And we're walking on top of the word of God. Amen.
na ndio kwa maana mwanamke anatembelea neno la mume wake.
And that's why a woman, and that's why she walks on top of the word of the husband.
Bwana akimwambia
And when the husband tells her
hii franga mimi nakuachia, tosha hapo dola 10, tia mtoto maziwa, fanya hivi.
this money that I'm giving you, just use $10 in it. It's used to buy milk for the baby.
Kila Bwana alisema jua anafanya,
And whatever the husband says, she will follow.
kwa maana iko chini ya mamlaka ya Bwana wake.
Because she's under the presence of the husband.
Na sisi kama kanisa tunatembelea neno la Kristo.
And us as church, are we walking on top of the word of God?
Akisema ndio na sisi tunasema ndio.
When the word of God says yes, we're supposed to say yes.
Akisema hapana na sisi tunasema hapana.
When the word says no, we're supposed to say no. Amen.
Sasa hili neno liko composé na partie mbili.
And so this word, it's really cut into many parts.
Kuko, I said two parts.
Two parts.
Iko composé na partie mbili.
It has two parts.
Kuko Ancien Testament, Old Testament
There is Old Testament
na Agano Jipya.
and New Testament.
Eske tunaelewana?
Are we understanding?
Asa hii mwezi alikuwa anasimamia
And this moon that she was standing on, and this who is church, and this is the bride of Christ, and this is who you and I, and this mother, she was standing is on top of the moon.
huyu ambaye ni kanisa, huyu ambaye ni mke wa Yesu, huyu ambaye ni wewe na mimi, ambaye huyu mama alikuwa anasimamia juu ya mwezi. Hii mwezi ni nini?
And this moon,
Hii mwezi, acha mbele niseme maana yake nifasiri.
let me explain this moon.
Muda iko kidogo, muda iko kidogo, nashindwa kufungua kila kitu.
The time is very short.
Mwezi ni nini?
And this moon,
Ukiangalia mwangaza ya mwezi
and when you look at the light of the moon, and the light of the sun, it's very different.
na mwangaza ya jua iko tofauti. Mwezi iko giza giza,
And the moon is very grayish, dark.
lakini jua iko clear.
But the sun, it's very clear and yellow.
Na ndio kwa maana Agano la Kale
And that's why it means the Old Testament,
inaitwa kiamvuli, kwa maana iko giza giza.
it's called a shadow, because it's very dark-ish.
Inaitwa kiamvuli ya Agano Jipya.
It's called a shadow, a shadow of the New Testament.
Sasa jirani yako mwambie, unaielewa ile?
And ask your neighbor, are you understanding this?
Haleluya.
Amen.
Ni kiamvuli
It's the shadow of the New Testament.
ya Agano Jipya. Sasa
And this moon is the Old Testament.
mwezi ni Agano la Kale. Eske tunasikilizana?
Are we understanding?
Njoo kwenye anasimamia.
And that's why she's standing.
Iko kumiguru.
It's on the feet.
Biblia inasema tumemuona lakini
It said we see,
Wazi.
And because the New Testament is very clear,
Ule walikuwa sema sasa tunamuona,
and the person who was saying we sing, but it's not now.
lakini si sasa. Agano Jipya linasema mwezi wa sita malaika Gabriel akamjia Maria. Haleluya.
And then the New Testament is telling us in June, the angel came to Mary.
Inasema vitu wazi.
It's saying things openly.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa hii nyota 12 kwa kichwa inamaanisha nini?
And what does these 12 stars mean on our head?
Kanisa limejengwa kwa msingi wa mitume
Church, it's built in the base of the disciples and prophets.
na manabii ambao Yesu Kristo ni jiwe la pembeni.
Amen. And that where God is very on the side.
Jesus, Yesu Kristo ni jiwe la pembeni.
Jesus. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi nyota 12 juu ya kichwa
So these 12 stars on top of her head
ni mitume 12 wa Yesu Kristo
is the disciples of God. Amen.
ambayo waliweza kutembea na kuwakilisha kanisa.
That's what they represent the word of God. Amen.
Lakini pamoja na jinsi walitembea, walikuwa juu kichwa.
But however they walked, they were on the head. Amen.
Inamaanisha nini?
What does this mean?
Walikuwa wanaenda baada ya Agano Jipya.
It said that they're going after the New Testament.
Sasa hii chini ya miguu ilikuwa ni mwezi.
And this bottom feet, it's the moon.
Sasa huyu mwanamke ambaye ni kanisa,
And this female who is a church, and who is you and I?
ambaye ni wewe na mimi, tunatembea na Agano la Kale,
Are we walking with the Old Testament?
tunatembea na Agano Jipya.
We want to walk with the New Testament?
Reference yetu ni kwa mitume wa Yesu Kristo.
And our reference is from the disciple of God. Amen.
Chapia makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen, amen.
Mchungaji alisema nimalize na saa 8.
Our time is going.
Sijui kama niexplique dragon nayo.
Yes.
Niendelee.
Amen.
Acha nitii sauti ya mchungaji.
Hapana.
Basi hapana, haleluya. Haleluya kanisa. Basi mtaniandalia muda mzuri. Mtaikala mniandalie muda mzuri ambapo kama itawezekana kwa neema ya Mungu
And for the grace of God,
tupate kurudia na kufungua hii maandiko yote.
so that we can come back and open these words. Amen.
Tusimame.
Let's stand.
Yumwema.
I have a question.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni swali nzuri sana. Ukiangalia mzuri,
When you look deeply,
kunaanza kuwa tofauti kidogo kati ya imani ya mitume na sisi.
there's a difference between our beliefs, our faithful, than the disciples.
Haimaanishi ya kwamba
It doesn't mean
tunashindwa kufuata vile jinsi walikuwa wanafanya.
that we're unable to follow how they were following.
Nifasirie mzuri.
And let me explain it better.
Haimaanishi ya kwamba hatujue vile jinsi inapaswa kuwa.
It doesn't mean that we don't know how the Word of God is or how it should be.
Tunajua.
Amen. We know.
Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo vile jinsi Yesu aliexplique example ya parabole, jinsi mpanda
But if you read the book of God,
alitupa mbegu zimoja kwa miba, akatupa zingine kwa mawe.
he was spreading all over the seeds.
Kuko zenye zinasongwa na anasa za dunia,
And there's those who are very tied up with the world.
kuko zenye zinasongwa na shida na matatizo ambayo,
And others are very hurt with pain and problems.
na ndio shida ambayo kanisa inaenda leo leo.
And that's the problem that the church is working on.
Tuko tunataka acha imani ya mitume kidogo
And we want to leave the belief of the disciple
kwa ajili ya matatizo na shida ambazo tuko tunakumbana nazo.
because of the problems that we're coming against. Amen.
Lakini tunajua ndio kama ile tuko tunafanya haiko vile,
But we know that this is that we're doing is like trying.
lakini juu ya maprobleme, mabile za kulipa,
But because of problems,
unakutana mtu anashindwa kisi atakariri ile kitu kabisa.
you know a person, how can they comprehend this word?
Sijui kama nimejibia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tungelikuwa na muda tungefungua sana.
Amen.
Najua mchungaji ataikaa na wazee tuangalie kisa kupanga muda mzuri.
Do you?
Juu hata plan yote peke sikuimaliza. Partie ya tatu sikuisema.
Because I did not even speak a lot today.
Juu inabidi tuexplique
Child who was raised, and this woman who fled.
na mwanamke mwenye alienda. Haleluya.
Amen.
Juu hapa tunaona aina mbili ya kanisa.
Because we see two different types of church.
Inamaanisha mkanisa mko kanisa.
It means in a church, a man.
Ndio maana moja ilienda na ingine kaenda.
And that's why one went in another state.
Kwa maana moja ilinyakuliwa na ingine kaenda, wanasema mjangwa.
And because one will leave, and then another one there went in the desert.
Na ukisikia jangwa inaitwa mateso, matatizo, problem.
And when you hit deserts, it's called problems.
Na ile ndio ukiangalia pale chini wanasema 1260 jours.
And you see a lot of years.
Ukihesabia ile 1260 jours ni miaka 3.5 ambayo itafanya humo jangwani, inaitwa tribulation.
And when you count in these years, it's called tribulations of 3 years.
Haleluya.
Amen.
Kuko sehemu ya kanisa itapitia tribulation
And there's a part of church that will go to tribulations.
na kuko sehemu ya kanisa yenye haitaonja tribulation.
And another church that will not pass through the tribulations.
Ukienda Mathayo wanasema wanawake 10 walienda laki Bwana.
And when you go into Matthew, it says, these 10 women, and they went to serve the groom.
Bakumi batano walikuwa na taa na mafuta,
And 10 had oil lights.
na tano ilikuwa na taa bila mafuta,
And another had lights without oil.
lakini wote walikuwa wana Mungu, wote walikuwa wana Mungu.
But they all were females. They were all females.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Kanisa yote inaitwa mwana Mungu.
And the whole church is now a female.
Sie wote tuko hapa ni mamungu mwanamke ya Yesu Kristo.
Amen. We read the part of Christ.
Lakini kuko wenye niko na taa na mafuta,
But there's those who have light and oil.
wenye iko na taa bila mafuta.
And there's those who have light.
Kanisa.
Amen.
Inabidi ujijue uko wapi.
And you need to know where you are.
Usikuye mkanisa juu ya ambiance.
I don't come to church because of ambience.
Usikuye mkanisa juu ya kusindikiza wengine.
I don't come to the church just because you go with others.
Kabisa uamini kama unaokoka kweli kweli.
And that you need to believe that you're saved. Amen.
Juu siku zinabakia kidogo.
And because the days are very little. Amen.
Tuachie hapo,
Oh, yes.
tuachie hapo. Mimi nataka endelea.
Amen.
Mchungaji unisamehe baba.
Forgive me. Ya Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo. Eh Bwana, kuanzia leo imarisha imani yangu.
I'm living in your faith.
Imarisha wokovu wangu.
Amen.
Utakaporudi ukute imani yangu imesimama. Neno lako linasema nitakaporudi nitaikuta imani duniani. Eh Bwana, utakaporudi kuta imani yangu imesimama. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chapia Bwana makofi na vigelegele.